Hello, welcome to Bongo Trendy TV. Please don't forget to like and subscribe to our channel.
Exclusive Bongo Trendy TV.
Miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya poa, ZEE Cute, basi jina lake ni miongoni mwa watu ambao walitoa hit song mbili tatu hivi zikaenda. Sasa hivi tuna hit song yetu kama Pele. By the way, ni ngoma kale.
Kali sana. Sana.
Muonekano wako kama nani vile umevaa?
Kama ZEE Cute. Tafanana na nani? Ni kama Z. Yeah.
Pengine tukianzia kuanzia kwa ni nywele mpaka chini, tutathmini tu ni shilingi ngapi?
Haya mambo sio mambo yangu, lakini 500 tu yani. Sijaua zaidi.
500,000, milioni 5.
500,000. Milioni nina hela. Niseme milioni 5 nishindwe kukopesha huko mtaani, sina hela. Ni 500,000 ambayo nimejipiga piga hapa na pale, huku mara simu ya baba, huku simu ya mjomba, ndo nimepata. Basi sina hela ya
Unavyoona sasa hivi industry ya muziki inapoelekea huku, mara Bongo Flava, mara mapiano kurudi, tuseme muziki unayumba ama ndo muziki unatakiwa uwe hivyo?
Kwa kweli mimi sio mzuri sana kusema niusifie sana mziki. Nimeukuta na ndo unanilea, kwa hiyo bado nipo kwenye kujifunza. Nikisema eti nijione mimi fundi kwamba ndo mziki naujua, ama piano simefanyaje? Maybe kizazi kinachozidi kuja ni cha mapiano, hatuwezi jua. Japo sio wa kwetu, siwezi kusemea sana, lakini kila mmoja anafanya anachopenda, ila kwa mziki wa kwetu wa Bongo, bro anafanya vizuri.
Sawa sawa. Kuna kipindi ilionekana clip ambayo ilionekana huko na msanii Alikiba mkisikiza ngoma fulani hivi na vitu kaa hizo. Ukaribu wako na Alikiba ukoje?
Ni tulikutana kwenye kazi ambayo ni inamhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tupo tu sehemu ambayo tunasubiri, yani ilikuwa ni kama sisi ni tuseme tunasubiri muda wa tukio basi, lakini apart from that sina ukaribu naye wowote, ni bro tu ambaye namheshimu, nakutana naye kikazi zaidi basi.
Oh yeah.
Yeah.
Albamu yake umeisikiliza pia?
Yote yote yote, yani naweza nikakutajia nyimbo kadhaa hapa ambazo balaa kabisa.
Nyimbo gani ambayo ulizielewa zaidi?
Kuna moja inaitwa Bwa Mdogo, kuna nyingine inaitwa Oya Oya, kuna Give Me That, kuna Utu, yani nyingi, lakini nimeisikiliza yote. Kali sana.
Sawa sawa. Issue yako ya mahusiano juzi kati bana ili trend sana ile interview yako kupitia Lavidavi bana, ukafunguka mambo kibao pia. Wapo watu walikosoa, walihisi kama vile kuna mambo fulani hivi hukutakiwa kuyazungumza, maana mahusiano hayatabiriki bana. Leo mnaanikana, kesho mnarudiana pia tunaona pamoja. Ulipokea comment kama hizo?
Nilipokea hizo comment, lakini kuhusu mahusiano mimi naongea kitu ambacho kipo. Kwani si nimemsema mtu ambaye kama ndio kweli nilikuwa na mahusiano naye ndio nilomsema, sijamsema mtu mwingine. Kwa hiyo yani kitu ambacho nimekiongea ndio hicho hicho, watu waishi nacho. Kama nimekosea jamani, I'm sorry guys, lakini sijamsema mtu mwingine zaidi ya yule nilokuwa naye. Kama nilikuwa naye ndio huyo huyo.
Baadhi walisema Zee kaenda kulipiza kisasi baada ya Stani kuja na issue ya milio fulani hivi ya ilikuwa nini ile tuseme?
Nalia kama mwewe au nilioka.
So ulienda kulipiza kisasi ile ukatema sana yani.
Hapana, mimi siishi kwa visasi. Naongea tu vitu ambavyo vipo. Mimi naonekana mtu wa kisasa. Mimi ni mpole kila siku.
Lakini ile kauli ilikukata seriously, yani ilikukata ile kauli ambayo.
Yeye ni comedian, atabaki kuwa comedian. Kitu ambacho anakiongea mimi mara nyingi naona ananichekesha. Kwa hiyo chochote anachokiongea mimi mara nyingi naonaga tu ananichekesha. Sijawahi kumsikia yuko serious, labda vitu vingine.
Okay, so wewe uliongea vile lakini ukiamini ni utani ambao uliufanya yeye, lakini mbona kama ulimaliza sana, ulikuwa serious sana.
Hamna, mimi naongeaga tu vitu ambavyo viko simple. Kwa hiyo kuhusu yeye naongea vitu ambavyo vipo basi.
Okay. Basi sawa bana Zee, thanks for your time.
Haya, asante.
Bongo Trendy TV.